Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni wakati mwingine tena katika maneno ya hikma na busara. Bila shaka nitayaleta kwako wewe ambaye kila unayemuona unatamani awe wako, kila ambaye unayemtazama unatamani awe wako. Katika maneno ya busara na hikma nakwambia, la taj'al qalbaka mithla an-nahar yashrabu minhu man yasha, ij'al qalbaka mithla al-bahri la yashrab minhu illa al-ghariq. Bila shaka ufahamu ya kwamba la taj'al qalbaka mithla an-nahar, usije ukaufanya moyo wako ukawa ni kama jinsi ambavyo unavyouona mto, mto ambao yashrab minhu man yasha, anakunywa katika mto yoyote anayetaka, akazama katika maji ya mto akachukua akanywa. Basi usiufanye moyo wako kuwa katika hali ya namna hiyo, bal ij'al qalbaka mithla al-bahr, bali jaalia moyo wako uwe kama jinsi ambavyo unavyoiona bahari. La yashrab minhu illa al-ghariqu fi, hanywi katika bahari hiyo isipokuwa yule ambaye aliyozama katika kina cha bahari ndiyo ambaye utakayemwona anakunywa maji ya bahari katika mazingira kama haya. Hivyo wewe ambaye bila shaka unayempenda kila unayemwona, jivumilia sana, tafakari sana mara mbili mbili, moyo wako usiwe kama jinsi ambavyo yalivyo maji ya mto, yeyote anaweza kunywa, bali jaalia moyo wako kuwa kama maji ya bahari, hawezi kunywa ila yule aliyozama katika kina cha bahari. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno haya yatafakari vizuri, ili upate kuingia katika mahala ambapo bila shaka kutakuwa na kina cha bahari kwako, mapenzi yatadumu, furaha itatawala, kheri itatawala, na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa bora. Na ukijikuta umeingia katika mtu ambaye moyo wake ni kama mto, bila shaka utalia milele katika hali za namna kadha, biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.